Krismasi ilifika mapema kabisa kwa wakazi wa Tiaty katika kaunti ya Baringo. Shukran kwa zawadi maalum kutoka kwa afisi ya mama wa taifa Rachel Ruto kupitia mpango wake wa Mama Doing Good. Kisima kilianzishwa na vyakula kupeanwa katika eneo hilo ambako uhaba wa maji umekuwa chanzo cha migogoro kwa muda mrefu. Kwa kina mama wa Tiaty, hili lilikuwa tukio kubwa na la afueni, kwani hawatahitaji tena kutumia muda mwingi kutafuta maji ya matumizi kwa familia zao na hata mifugo kutoka jamii jirani. Mara nyingi wamekuwa wakikabiliana na migogoro kuhusiana na rasilimali hii muhimu. Kisima hicho sasa kitakuwa alama ya matumaini na maendeleo, haswa msimu huu wa sikukuu. Mama Doing Good ni falsafa inayotumia diplomasia ya imani ili kukuza amani na maendeleo katika maeneo yaliyosahaulika kama vile Tiaty. Kwa kutoa rasilimali muhimu kama maji na upatikanaji wa barabara, mpango huo unalenga kuondoa umaskini na migogoro ambayo imekuwa ikilikabili eneo hilo kwa miongo kadhaa.
We have seen the conflict between the people from Tiaty and the people living in Samburu, and also the other side of Turkana, and also even parts of West Pokot. And this has been because of the, along the valley we are talking about the issues of water. And therefore, to actually demystify and to reduce this problem of conflicts, then what we need to do is just take water closer to the people.
Wakati hapo awali tumejaribu kueleza serikali kwamba eneo hili la Tiaty ni eneo ambayo iliachwa nyuma, ilibaki nyuma kimaendeleo na mambo mengi. Kwa hivyo ukiona watu wana behave kwa vile wana behave ni kwa sababu ya ukosefu.
Na tunaamini kabisa ya kuwa kwa kwanza na kupeana maji katika jamii hii, hiyo maji kwa itasaidia jambo la kwanza, amani. Maana mifugo yao sasa itapata maji nyumbani, lakini sio mbali kama Kapedo ama kwingine waende wapigane kule, maana wana maji kwao nyumbani. Na pia haya maji yanasaidia, utaona kuwa shule zinaweza zikajengwa karibu na hayo maji.
Tunaona hii maji itasaidia sana kwa sababu watoto watakuwa wanakuja shule wakijua kuna maji, wanakunywa maji, hata chakula pia wanaweza pikiwa kwa shule juu maji iko. Lakini kama mbeleni vile maji haikuwa, watoto wanakuja kufanya nini shule sasa? Na wanakuja hapa wanaumia na kiu, hakuna chakula. Lakini wakati maji imekuja hivi, chakula iko na maji, wanapata maji wanakunywa, hata wanaoga.